Na mtazamaji, kufuatia kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambacho kimetangazwa na makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan usiku wa Jumatano ya tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, watu mbalimbali wanaendelea kutuma salamu zao za pole kwa taifa, lakini hiki ndicho kilichotolewa ama taarifa ambayo imetolewa na chama cha ACT Wazalendo nchini, na kimetolewa na kiongozi wa chama hicho ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na wameandika kuwa: ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nimepokea habari za huzuni za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli kilichotangazwa leo tarehe 17 Machi 2021 jijini Dar es Salaam. Hayati Magufuli katika uhai wake amekuwa kiongozi wa nchi yetu katika nyadhifa mbalimbali na kwa hakika alitekeleza wajibu wake kwa juhudi kubwa. Taifa litamkumbuka kwa mchango wake kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi, ninatoa pole kwa mama yetu Janet Magufuli na familia nzima ya hayati John Pombe Magufuli. Tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Natuma salamu zangu za rambirambi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa na wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa taifa. Natoa pole kwa rais mteule ndugu Samia Hassan Suluhu kwa msiba huu mzito kwa taifa letu. Katika nyakati hizi za majonzi makubwa, tunamtakia rais mteule heri, ujasiri na ushupavu katika kutekeleza majukumu yake. Mwisho, na wapa pole sana Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa, na waombea moyo wa subira, mshikamano na umoja katika kipindi hiki kigumu kwa taifa letu. Kwa taarifa hii natangaza kwamba bendera za ACT Wazalendo zitapepea nusu mlingoti kwa siku zote za maombolezo. Tumwombee ndugu Magufuli, tumswalie ndugu Magufuli. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Imetolewa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Kabwe Zuberi Ruyagwa Zitto.